Ndiyo kweli, asikwambie mtu wala asikudanganye mtu.
Asikwambie mtu, asikudanganye mtu, akaja na propaganda, akaja na udini, akaja na udhehebu, anakupotezea nafsi.
Ehe, kabisa. Akaja na udhehebu, anakupotezea muda.
Nafsi yako ni ya thamani.
Nafsi yako ni ya thamani, siku utajuta.
Siku utakapokufa utajuta, utajikejeli, utalia, utajitukana, lakini hakuna msaada.
Ehe, ehe, ndiyo, hakuna msaada.
Ni afadhali ukajua leo yuko tayari kuja mwanaume wanaume, atakapokuja mawinguni, atakapopiga parapanda, parapanda pale mawinguni, pale atakapofika mawinguni, Biblia inasema kila jicho litamwona, waliomchoma wataomboleza, watu watalia machozi, watakapoachwa watasema, oh, tulijua ya kwamba dini yetu iko sawa, walitudanganya tunaenda mbinguni, mbona tumebaki?
Yes, kwa jua leo. Ehe, mwanaume atakapokuja, ehe, akija pale atakuja na utisho mkuu. Ehe, kila jicho wataomboleza, watalia machozi watakapoachwa. Oh, tulijua ya kwamba tuliona kwamba walitudanganya, tunakwenda mbinguni. Ona sasa, mwanaume atasimama pale na utisho mkuu, ehe, na parapanda na mwaliko na malaika.
Mwanaume wanaume atasimama pale, atasimama pale na utiisho mkubwa na parapanda na mwaliko wa malaika, ndipo ambapo waliomwamini watanyakuliwa kama sumaku, wataenda watamlaki Bwana pale mawinguni.
Ndipo ambapo waliomwamini watanyakuliwa kama sumaku, watakwenda watamlaki Bwana pale mawinguni.
Wakishamlaki Bwana pale mawinguni, pale kule mbinguni kutaendelea na harusi ya mwana kondoo.
Wakishamlaki Bwana Yesu, ehe, kule mbinguni kutaendelea na harusi ya mwana kondoo hapa duniani.
Hapa duniani pataendelea na ziki kuu, pataendelea na ziki kuu.
Yes, pataendelea na dhiki kuu.
Hiyo ziki kuu hakuna atakayestahimili, hakuna mwanaume wala mwanamke aweze kustahimili hiyo ziki kuu, hiyo njaa, hayo maumivu ambayo yeye kuyasikia.
Hiyo dhiki kuu hakuna atakayestahimili, hakuna mwanaume wala mwanamke awezaye kustahimili hiyo dhiki kuu, hiyo njaa, hayo maumivu ambayo hujawahi kuyasikia.
Biblia inasema ya kwamba tangu dunia kuumbwa haijawahi kutokea na haitatokea yale maumivu na ile ziki.
Ehe, tangu dunia kuumbwa haijawahi kutokea, haitatokea yale maumivu na ile dhiki.
Watu watatamani kufa, kifo kitawakimbia.
Watu watatamani kufa, itakimbia.
Watu watatamani kujinyonga, miti itawakimbia.
Ehe, itakimbia.
Watatamani wafe, haitawezekana.
Wafe, haitawezekana.
Leo hii unaweza ukatamani kufa na ukajinyonga na ukafa kabisa.
Ehe, na ukajinyonga na ukafa kabisa, wakati unakuja.
Wakati unakuja kifo kitashikiliwa.
Ehe,
Utatamani kufa kwa maumivu, hautakufa.
hauwezi, hauwezi.
Utatamani gari ikugonge, halitakugonga, litakukwepa.
Ndio linakukwepa na lenyewe linakimbia.
Nataka nikwambie, wakati ni leo, wakati ni huu.
Ndio wakati ni sasa, ni huu.
Huu wakati unaosikia injili hii ndio wakati wa kugeuka, ndio wakati wa kumgeukia Bwana, ndio wakati wa kumgeukia Yesu.
Ndio, ndio wakati wa kugeuka kabisa kabisa. Yes, kabisa.
Watu watakudanganya, watu watakwambia kwa ufundi, kwa ustadi, kwa sababu wana maneno ya kuongea.
Watakwambia kwa ustadi, ehe,
Wengine watakuja na maneno yao, watakuja na ufundi wa kusomea theolojia, wamesoma kwenye vyuo vya Biblia.
maneno yao kabisa kabisa, vikubwa,
Watakwambia hata kunywa kidogo usilewe, watakwambia hata pombe sio dhambi, watakwambia hata uzinzi sio dhambi, watakwambia hata ukioa wanawake sita sio dhambi, watakwambia hata ukiolewa na wanaume sita sio dhambi.
usilewe, kapombe onja tu, sio dhambi, sio dhambi, kakonyagi je, sio dhambi.
Watakuja na ufundi.
Watakuja na ufundi.
Lakini leo tunakwambia ukweli wa Kristo.
Leo tunakwambia ukweli wa Kristo.
Mungu anasema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia, umekuja.
Mungu anasema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia, umekuja.
Bwana anawaandaa watu wake, watu wake watageuka popote pale walipo, watakuja na kumwambia Yesu ni Bwana.
Ehe, watu wake watageuka popote walipo, watakuja kumwambia yeye, watamgeukia Yesu, wataachana na dhambi.
Watamgeukia Yesu, wataachana na dhambi. Watu watatoka kwenye ndoa, walioolewa kwenye mitaa watasema Yesu ni Bwana.
Watu watatoka kwenye ndoa, kwenye mitaa, Yesu ni Bwana.
Walio wa mitaa watasema Yesu ni Bwana.
Ehe, Yesu ni Bwana.
Wataacha pombe, wataacha uzinzi, wataacha sigara, wataacha bangi, watamkimbilia Yesu.
Wataacha pombe, wataacha uzinzi, wataacha sigara, wataacha bangi, watamkimbilia Yesu.
Ukikataa wewe, Bwana wa Mungu atakuja.
Ukikataa wewe, watakuja.
Ukikataa wewe, watu wanasikia, watu wanajua, wameona wamedanganya.
Ukikataa wewe, wapo watu wanasikia, ehe, wanaona wamedanganywa.
Hakuna ndoa za watu wawili, hakuna ndoa za watu watatu.
Ehe, hakuna, hakuna, umebaki wewe tu, umebaki unadanganywa, unadanganywa.
Wameona wanadanganya. Umebaki wewe tu, umebaki wewe tu, unadanganywa, unadanganywa. Shetani anakudanganya, amekufumba ili usielewe.
Achana na hiyo kitu, amekufumba usielewe.
Leo Bwana anasema mgeukie Yesu leo, ili akutengeneze, akufanye mpya, akufanye kuwa mpya.
Leo Bwana anasema mgeukie Bwana Yesu ili akutengeneze, akufanye kuwa mpya, akufanye kuwa mpya.
Umedanganywa vya kutosha, umeambiwa vya kutosha, wamekudanganya kwa theolojia na elimu za dini na elimu za madhehebu na ustaarabu wa kidunia, wamekufumba pale na umeona ni kawaida, umeona umefika.
Umedanganywa vya kutosha, umeambiwa vya kutosha. Yes, na elimu za dini na ustaarabu, ndio kabisa, wameona ni kawaida. Ehe, Yesu ndio kweli.
Yesu ndiye kweli. Anapokuja Yesu anasema utaniabudu katika roho na kweli.
Ehe, katika roho na kweli.
Watakapokuja viongozi wa dini watakuwekea vitu vya kuabudu, watakuwekea masanamu.
Watakapokuja viongozi wa dini, ehe, sanamu, ndio,
Watakapokuja viongozi wa dini watakuwekea mbadala.
Mbadala.
Watakupa mafuta, watakupa vitambaa, watakupa maji.
Ndio. Ndio. Ndio.
Watakapokuja viongozi wa dini watakupa mbadala, lakini Yesu tosha.
Ndio. Mbadala. Yesu anatosha.
Akiingia ndani yako anakugeuza, akiingia ndani yako anakufanya mpya, akiingia ndani yako ni saa moja.
Yes. Atakugeuza. Akiingia ndani yako atakufanya kuwa mpya, kiumbe kipya kabisa kabisa kabisa, sekunde tena kuwa mpya zaidi, hata sasa hivi, hata jioni hii, hata wakati huu, utakayekubali, utakayesema niko hapa na muhitaji huyo Yesu,
Tena saa moja ni kubwa, ni sekunde tu, tena anakufanya mpya. Hata sasa hivi, hata jioni hii, hata wakati huu, wewe utakayekubali, utakayesema niko hapa, namhitaji huyo Yesu, nataka nikwambie anafanya badiliko.
anafanya mabadiliko.
Ni kweli unaweza ukatengwa na viongozi wako wa dini na ukoo wako, wakwambie hii ni dini yetu na umezaliwa humo, wanaweza kukutenga, lakini acha nikwambie, ni bora kiongozi wako wa dini akutenge kuliko kukosana na Mungu.
Ni kweli unaweza ukatengwa na viongozi wako wa dini, eti kwamba watanionaje? Kabisa, wanaweza kukutenga. Acha tukwambie kabisa, kukosana na Mungu kabisa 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 kabisa.
Ni bora kabisa ukoo ukutenge kuliko kukosana na Mungu. Ni bora wakutenge, waseme wewe ni kafiri, waseme wewe ni mchawi, waseme wewe ni mbaya.
Wewe ni kafiri. Yes, wewe ni mbaya.
Bora wakuite kafiri, wakuite kafiri kuliko kutengwa na Mungu, kuliko kutengwa na Yesu.
Bora wakuite kafiri, wakuite kafiri kuliko kutengwa na Mungu, kuliko kutengwa na Bwana Yesu.
Ni bora wakuite mbaya, ni bora wakuone jambazi kuliko utengwe na Mungu.
Bora wakuite mbaya, bora wakuite jambazi kuliko utengwe na Bwana Mungu, Bwana Yesu.
Wakuone mwasi, hata wakuchape viboko, hata uachane na mume wako, hata uachane na mke wako, kuliko utengwe na Mungu.
Yes, kabisa kabisa kabisa, kuliko utengwe na Mungu.
Biblia inasema ni jambo la kutisha kuanguka chini ya mkono wa Mungu ulio hodari.
Jambo la kutisha kabisa, jambo la kutisha kuliko kuanguka chini ya mkono wa Mungu.
Ni jambo la kutisha kuliko kuanguka chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Mama unayesikiliza, usipende siku ya leo ipite, usipende siku ya leo ipite, usipende siku ya leo ipite.
Mama unayesikiliza, kijana, dada, babu na bibi ulioko mahali hapa, wewe binti kabisa, ehe, kabisa kabisa, usisikilize tena, ehe, kabisa.
Tumekuja kwa sababu yako, tumekuja kwa ajili yako. Hii sauti ni ya kwako. Yamkini ni mara ya mwisho kusikia. Hauna miezi mitatu mbele, hauna miaka miwili mbele, yamkini usisikilize tena. Ikawa mwezi ujao hautakuwepo, ikawa miezi miwili hautakuwepo. Hii ni sauti yako leo.
Hiyo ni sauti yako leo.
Bwana ametutuma kwa ajili yako ili ufanye matengenezo, ili mgeukie Mungu, umgeukie Mungu ili uende mbinguni, umgeukie Yesu uende mbinguni.
Ehe, Bwana Yesu ametuagiza umgeukie Mungu, umgeukie Mungu uende mbinguni, umgeukie Yesu uende mbinguni.
Wana wa Mungu mnasikia na mioyo yenu inatetema, na mnajua nazungumza na nyinyi.
Ehe, wana wa Mungu. Yes, kabisa
Walio wa Mungu mioyo yao inazungumza.
kabisa
Mnajua kweli mtumishi anazungumza na mimi.
kabisa kabisa.
Aliye wa shetani hawezi kunisikia, hata moyo wake hawezi kuwaka, wala hawezi kutetemeka, wala hawezi kupata hisia, wala hana huo muda.
Hawezi kusikia, hawezi, hawezi, wala hawezi, wala hana kabisa kabisa, kelele tupu.
Anatamani malize niondoke, anaona ni kelele. Mwana wa Mungu anasikia, hata moyo unagonga, hata moyo unadunda.
Ehe, unagonga kabisa.
Anasema sauti ni ya kwangu.
Ni kweli, ndio huo moyo anasikia, walio wa Mungu anasikia, walio wa Mungu anasikia.
Mtumishi, mbona unasema na mimi? Huo moyo unasema na mimi. Anasikia. Walio wa Mungu anasikia, walio wa Mungu anasikia. Biblia inasema kondoo wanaisikia sauti yangu, nami ninawajua nao wananijua.
Kondoo kabisa kabisa. Yes, ehe,
Kwa kondoo wa Mungu anasikia, hata kama wanasali dini tofauti, Mungu anapozungumza wanasikia, hata kama wanasali madhehebu mbalimbali.
kabisa. Hey! Hata kama mbalimbali wote kabisa na zizi moja.
Biblia inasema wote nitawaita, kisha watakuwa na mchungaji mmoja na zizi moja. Nyakati zinazokuja Yesu anakusanya watu wake, wanakusanya watu wake.
Nyakati zinazokuja Yesu anakusanya watu wake, anakusanya tena, watasali majumbani.
Tena wengine watasalia majumbani kwao, wengine watasalia majumbani kwao, wengine watakosa kwa kuabudu, kwa sababu makanisa yamechanganywa, hakuna kweli ya Mungu.
Yes, yes, makanisa yamechanganywa, hakuna kweli ya Mungu, watakosa.
Wengine watakosa kwa kuabudu, lakini watasali majumbani kwao.
Yes, yes, anakusanya kisha na mchungaji mmoja.
Yesu anaita kila mtu, anawakusanya, kisha kutakuwa kundi moja na mchungaji mmoja. Nyakati zinazokuja Yesu atakapokuja, anakuja kulichukua kanisa, na kanisa analokuja kulichukua sio kanisa la EAGT, sio kanisa la TAG, sio Katoliki wala sio Anglikana.
Nyakati zinazokuja akija na ule utiisho. Yes, ndio, hapana, sio Katoliki wala.
Anakuja kuchukua bibi harusi wa Kristo, mtu aliyejikana, aliyekataa dunia na maasi yake yote, aliyekataa uchafu, huyo ndo anakuja kuchukuliwa.
Yes, bibi harusi wa Kristo kabisa, aliyekataa dunia na maasi yake yote, aliyekataa uchawi kabisa, alikataa ulevi.
Haijalishi anasali wapi, haijalishi anasali shimoni, anasali kwenye pango, anasali nyumbani, maadamu amekataa dunia na maasi yake yote, amekataa uchafu, amekataa uchafu wa dunia, akakubali kujitenga na dunia, huyo Yesu atamchukua, atasema mwanangu njoo, ulikataa kujichanganya na wanadamu, ulikataa kujichanganya na dunia, leo ninakuita, njoo mwanangu.
Yes, alikataa, alikataa uzinzi, alikataa kuolewa. Ehe, alikataa kuolewa. Ehe, kwa wanawake wengi, aliolewa na mwanaume mmoja kabisa. Yes, yes, njoo, njoo. Yes, kabisa, leo njoo kabisa.
Atapewa faraja, atabembelezwa, atafutwa machozi, atabembelezwa magotini, ataruka kama ndama arukavyo kwenye mazizi.
Atabembelezwa, atafutwa machozi, atabembelezwa. Yes, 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 kabisa kabisa kabisa,
Ataambiwa mwanangu, njoo nikutulize, Changanyikiwa.